بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya tafsiri Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya suratu Yasin. Tumefika katika kikao chetu cha mwisho aya ya 5, Tanzil al-Aziz ar-Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون, ili waonye watu ambao baba zao hawakuonywa, basi wao ni wenye kughafilika. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, bila shaka kauli imekwisha thibiti juu ya wengi katika wao, kwa hivyo hawaamini. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika sisi tumejalia makongwa shingoni mwao. Fahiya ila al-athqani fahum muqmahun, yakawafikia kidevuni, kwa hivyo vichwa vyao viko juu tu. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda, tumejalia kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao. Fa'aghshaynahum fahum la yubsirun, na tumewafunika macho yao, kwa hivyo hawaoni. Wasawaa'un alayhim a'andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ni sawa sawa kwao ukiwaonya au usiwaonye hawataamini. Inma tundhiru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil-ghaib, hakika wewe unamuonya mwenye kufuata ukumbusho na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman, mwingi wa rehma kwa ghaib. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, basi mbashirie huyo msamaha na ujira mwema. Yaqulu al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, al-Imam as-Sa'di rahimahullah akizieleza hizi aya sema: falamma aqsama ta'ala ala risalatihi wa aqama al-adillata 'alayha, kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala aliapa juu ya kumtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambaye alifikisha ujumbe wake kwa waja wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akasimamisha dalili nyingi tu za ukweli wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutaja hayo, dhakara shiddata alhajati ilayha waqtidaa ad-darurati laha. Hapa akataja namna gani ilikuwa yahitajika sana kutumilizwa mtume, na lile lililopelekea katika dharura kubwa ya watu kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun.
Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza sababu ya kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwe ni mwenye kuwaonya watu ambao baba zao hawakuonywa, wahumul arabul ummiyun. Na hapa wanaokusudiwa ni Waarabu ambao hawakuteremshiwa kitabu kabla hapo. Alladhina lam yazalu khalina min alkutub, hawakuacha Waarabu kabla ya hapo kuwa hawana kitabu chochote walioteremshiwa. Adimina ar-rusul, pia mitume hawakutumiliziwa, hawana mitume. Qad ammatuhum aljahalatu, umeenea kwa wao ujinga, jahala. Na ndio maana zile zama za kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam zikaitwa jahiliya, sababu walikuwa hawana chochote katika ilmu. Wa ghamaratuhum ad-dalala, upotofu ndio ulikuwa umewafunika. Wa adhaku alayhim wa ala safahihim uqulul alamin, na walichekelea Waarabu na safaha waliokuwa nayo walimwengu wote wakati ule. Bimaana walikuwa ni watu ambao wako nyuma sana kielimu, kiuongofu, hawana uongofu, kile wanachokiabudu ni masanamu. Ukiangalia miamala yao ya ajabu, kuwaua watoto wa kike wakizaliwa, sababu ni kuogopea ufakiri na kuogopea aibu kama wanavyodai. Mwenye nguvu amdhulumu dhaifu. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Kwa umamu wote wale wakiwaangalia waona ni watu dhaifu kabisa, ni watu hawafai kabisa. Kwa walikuwa katika hali duni sana. Fa arsala Allahu ilayhim rasulan min anfusihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia mtume katika wao, yuzakihim yuallimuhum alkitaba walhikma, mtume huyo akawa ni sababu ya kuwatakasa na kuwafundisha kitabu cha Allah na hikma ambayo ni sunna aliyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni wahi pia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, pamoja na kuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotofu wa wazi kabisa. Fayundhiru al-arab al-ummiyin wa man lahiqa bihim min kulli ummi, wakawa ni mwenye kuwaonya Waarabu ambao ni ummiyin, bimaana hawajatumiliziwa kitabu kabla ya hapo, na wale waliowafuata katika kila umma ambao walikuwa hawajateremshiwa kitabu, wote waingia chini yao. Wayudhakkira ahla alkitabi bima indahum min alkutub, na awakumbushe ahlul kitab vile vitabu walivyokuwa navyo kuvifuata kwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فنعمة الله به على العرب خصوصا وعلى غيرهم عموما. Kwa Mtume Muhammad sallallahu ametumwa kwa Makuraish, kwa Waarabu, ikawa ni neema kwa wao hususan, na pia ni neema kwa walimwengu wote waliobakia. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na hapa kufar katika alyahud na hasa nasara wajaribu kuwaviringa watu kuwa Mtume Muhammad sallam ametumilizwa kwa ajili ya nani? Waarabu pekee yao. Yani wamefikia mahali waona kuwa tukikanusha kuwa ni mtume wa Allah watu watakasirika. Kwa sisi tuseme ni mtume kweli, lakini huyu ni mtume aliyetumilizwa kwa nani? Kwa Waarabu. Kwa hivyo sisi hatuna jukumu la kumwamini na kumfuata. Hii ni shubha ambayo wao huieneza. Lakini aslan Mtume Muhammad sallam ametumwa kweli kwa Waarabu, Lakini makusudio ni walimwengu wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelizungumza katika kitabu chake, qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Na ukweli wa mambo ni kuwa Isa alayhi salatu wassalam na Musa alayhi salatu wassalam na wengine katika mitume walikuwa wakitumwa ila qaumihim khassa, wale ndio walikuwa wakitumwa kwa watu wao khassa. Mtume wa pekee ambaye ametumilizwa kwa walimwengu wote ni Mtume Muhammad sallam, na hili akalitaja pia katika yale mambo matano aliyopewa Mtume sallam, hakupewa mtume yote kabla yake. Qala wakanat ar-rusul tursalu ila qaumihim khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kafa. Mitume walikuwa wakitumilizwa kwa watu wao hasa, lakini mimi nimetumwa kwa walimwengu wote, si wanadamu tu bali na majini, aljin wal ins, alayhi salatu wassalam. Walakin haula alladhina bu'ithta fihim liindharihim ba'dama andhartahum inqasamu qismayn, lakini hao ambao umetumilizwa kwao, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam uende ukawaonye, baada ya kuwaonya wakagawanyika vigawanyo viwili, na vigawanyo viwili Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja hapa katika hizi aya. Qismun radda lima ji'ta bihi wa lam yaqbal an-nadhara, kuna kigawanyo ambacho wamekataa yale uliyokuja nayo na yale maonyo yaliyowajilia hawakuyakubali. Wahumu alladhina qala Allahu fihim, na hawa ndio wale ambao Allah akiwazungumzia asema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, ay nafadha fihim alqada walmashi'a, hawa imepita kwa wao qadar na matakwa yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, annahum la yazaluna ala kufrihim wa shirkihim, kuwa watabakia na hawatawacha kubakia katika shirki yao na kufuru yao. Wa inma haqqa alayhim alqawlu ba'da an 'urida alayhim alhaq farafadhuhu fahinaidhin 'uqibu bit-tab'i ala qulubihim. Na hawa imepita kwao kauli. Mtu aweza kusema lakini si basi Allah amejalia wakufuru wakabakia vile vile. Hawa walijiliwa na haki, ile haki ilipowajilia wakaikataa. Walipoikataa ile haki, Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kwa kupiga mihuri katika nyoyo zao, wakawa hawaamini. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake kama katika aya falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Kwa upotofu sababu yake ni mtu mwenyewe, yeye ndiye aliyesababisha kuingia katika upotofu. Kwa sababu kipi cha kuzuia wewe haki ilipokujilia kuifuata? Walikuwa wajua kuwa Mtume sallama ni mkweli, kina Abu Jahal na wengineo walikuwa wajua ni mkweli, bali Abu Jahal akasarih na kuzungumza wazi akimwambia mwenzake katika kufur Al-Walid ibn al-Mughira, walipokuwa wakijadiliana kuhusu Quran na mambo ya ajabu yaliyoko ndani yake, kwa sababu wao walikuwa ni Waarabu waelewa. Abu Jahal akazungumza wazi kuwa lile lilompelekea yeye kumkataa Mtume sallam ni kwa sababu Banu Hashim na kabila lao wameshindana katika mambo mingi. Waliponywesha mahujaji maji, asema na sisi pia tukanywesha. Walipolisha mahujaji na sisi pia tukawalisha. Kila walilolifanya na sisi tukafanya. Leo wametujilia na mtume, tutamtoa wapi sisi mtume? Kwa sisi twamkataa kwa sababu si katika sisi. Lakini wajua ukweli wake, wajua kuwa ni mkweli, ni mtume wa Allah. Kwa hivyo sio kuwa wao walikuwa hawajui ukweli wake. Fa innahum la yukadhibunak Walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, wajua kuwa ni mkweli, lakini basi tu wakakataa aya za Allah. Kwa ukiangalia sababu ya kupotea wao ni wao wenyewe ndio waliosababisha hilo. Kwa kauli ikapita kwao kuwa hawa hawaamini. Wadhakara almawani'a min wusuli al-imani liqulubihim, kisha Allah akataja vizuizi vinavyozuilia iman isifike katika nyoyo zao. Faqala inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika sisi tumejalia makongwa shingoni mwao. Wa hiya jam'u ghal, ni wingi, aghlal ni wingi, moja ni ghal. Wal ghallu ma yughallu bihi al'unuq, nafikiri mshaona wale wanaofungwa katika shingo, kuna chuma ile kubwa ufungwa hapo kwenye shingo, wafungwa wale haswa akiwa yule mfungwa ni hatari, ufungwa hapo kwenye shingo, akafungwa mikono na chini miguu pia, sanzani ile ikafungwa ile, ndio inakusudiwa mfano wake. Fahuwa lil'unuqi bimanzilati alqaid lirrijl, katika shingo ilikongwa ni kama vile mfano ile qaidi inayofungwa katika mguu. Wa hadhihi al-aghlal allati fi al-a'naq, na haya makongwa yaliyoko katika shingo yao, adhimatun qad wasalat ila adhqanihim wa rufi'at ru'usuhum ila fawq, na haya makongwa yaliyoko katika shingo zao ni makubwa mno kiasi cha kuwa yamefika mpaka kwenye videvu vyao, wakawa ni wenye kunyanyua shingo zao juu. Fahum muqmahun, ay rafi'u ru'usihim min shiddati al-ghall alladhi fi a'naqihim fala yastati'una an yakhfiduha, wamenyanyua vichwa vyao kwa namna yale makongwe yalivyowashika katika shingo zao, wakawa hawawezi kutizama chini. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kuwa ile haki hawaikubali kivyo vyote. Ni kama mfano mtu aliyefungwa makongo hapa, kwa hivyo wao waangalia kule, ile haki iko chini yao hapa, hawataki kuiona. Kwa wamenyanyua vichwa vyao kwa kibri na kujiona na kuwa hawaikubali ile haki. Kwa wako mbali kabisa na kuitizama haki na kuikubali, pamoja na kuwa iko karibu na wao. Kwa mfano wao ni kama mtu aliyewekwa makongo hapa akanyanyua kichwa chake juu, hakiinamishi hivi chini kutizama. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda, tumejalia kizuizi mbele yao, kadhalika kizuizi nyuma yao. Ay hajizan yahjizuhum 'anil iman jazaan wifaqa. Na Allah sema na tukaweka kizuizi kiwazuia haswa wasiamini, kwa sababu wenyewe wamekataa kuamini. Okay, kizuizi wasiamini. Fahum la yubsirun qad ghamarahum aljahlu wash-shaqa'u min jami'i jawanibihim falam tufid fihim an-nadhara, wamezungukwa na ujinga na kuangamia katika pande zote zao, kwa hivyo haiwafaidishi chochote hata ukiwaonya. Na hii aya usikia baadhi ya ikhwa wakizungumza kuwa ukiwaona maadui soma hii aya. Mimi sioni hapa kuna mafungamano ya maana ya hayo wanaoitumia, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Maana yake hapa haiko dhahir, kwa hiyo maana wanaoifanya. Kwa ukimwona mtu pale adui, Mtume salama anatufundisha sema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hii ndio dua aliyotufundisha Mtume sallam. Ama ukimwona waja'alna min baini aydihim sadda, wamekatwa makofi wewe, kisha useme vipi bwana, naisoma ile aya lakini sababu wapeleka kitu mahali sipaki, mahali sipaki. Kwa hii ndio maana hii aya. Wasawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun.
Qala wa kayfa yu'minu man tubi'a ala qalbihi wa ra'a al-haqqa batila wal batila haqqan. Vipi ataamini yule ambaye amepigwa muhuri katika moyo wake, akaiona haki ni batil na batil akaiona ndiyo haki? Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Huyu vipi ataikubali haki? Ile haki walionayo watu aiona yeye ni batil, na ile batil alionayo yeye aiona ndiyo haki. Na hili liko hata katika Waislamu. Yule ambaye hataki kuifuata haki ana nasibu ya maneno kama haya, ana sehemu katika haya maneno. Aelezewa haki hataki kuikubali wala haifuati, bali aona kile anachokifanya ndiyo haki. Kwani wako wangapi katika wale ambao waona wao kuwaomba maiti na kuomba makaburi ni haki, na yule anayemwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala, hebu angalia, akwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala, amuona huyu yuko katika batil, bali atampagaza kila aina ya majina mabaya na kumuita Wahabi na kumuita majina mabaya mabaya mengine, ingawa hili si baya, hili zuri, sababu Allah ndiyo al-Wahhab, huwa mnasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao walikuwa wapigania katika kuharibu majina, kumbe ndio watengeneze. Pamoja na kuwa sisi tukubali kuwa sisi mawahabi hapa binani, ama wengine utaona kwa sababu wakatazwa bid'a sana, wasema wale watu wa bid'a, hata si bid'a, yani kinyume kabisa, wale wanaokataza bid'a ndio wasema hawa watu wa bid'a ama labda wakusudia watu kila saa bid'a. Alhasil, haki ikikujilia ni juu yako wewe kuifuata, au sivyo usipoifuata ile haki, basi ndiyo hii jaza yake, kuwa haki utaiona ni batil na batil utaiona ni haki. Na ndiyo pale sasa, lini mtu kama huyu ataifuata haki? Kwa hiki ni kigawanyo cha kwanza. Walqismu athani alladhina qabilu an-nadhara, hawa walikubali yale maonyo yaliokuja na Mtume sallam. Waqad dhakarahum biqawlihi, Allah akawataja kwa kauli yake, inma tundhiru ay inma tanfa'u nadharatuka ويتعظ بنصحك من اتبع الذكرى أي قصده اتباع الحق وما ذكر به. Hakika hunufaisha maonyo yako na huwaidhika kwa nasaha zako unazowapa man ittaba'a dhikra, wale ambao ni wenye kufuata ukumbusho, ay man qasduhu ittiba'u alhaqi wama dhukira bihi, wale ambao malengo yao ni kuifuata haki na kuyafuata yale waliokumbushwa nayo. Wa khashiya arrahman bilghaib, na akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ghaibu. Ay man ittasafa bihadhaini al-amrayn, mwenye kusifika na hizi sifa mbili au mambo haya mawili, alqasd alhasan fi talab alhaq, nia nzuri katika kuifuata haki, wa khashyati Allah ta'ala, na kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fahumu alladhina yantafi'una birisalatik, hao ndio watakaonufaika na ujumbe uliokuja nao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuzakkauna bita'limik, hawa ndio watakaokuwa ni wenye kutakaswa na mafunzo uliokuja nao Mtume sallam. Wa hadha alladhi wuffiqa lihadhain al-amrayn fabashshirhu bimaghfiratin lidhunubihi wa ajrin karimin li'a'malihi as-salihah wa niyyatihi al-hasana. Na hawa ambao wameafikishwa juu ya mambo haya mawili, wabashirie maghfira, kuwa watasamehewa madhambi yao, wa ajrin karim, na wabashirie ujira mzuri watakaopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya amali njema walizozifanya na kwa sababu ya nia zao nzuri walizokuwa nazo katika kuifuata haki. Yoyote ambaye ataka kweli kuifuata haki Basi hizi sifa mbili alazimiane nazo. Sifa ya kwanza ni kuwa awe aitafuta ile haki, nia yake ni kuifuata haki. Ikiwa nia yako ni kuifuata haki, siku zote ile haki utaikubali. Alafu upande wa pili ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala litakusukuma wewe katika kuifuata ile haki, kwa muogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sifa mbili mtu akiwa nazo, haki wakati wowote inapomjia ataifuata. Nia yako itizame, je, nia yangu ni kuifuata haki ama nia yangu ni anzun walau tara? Unajua anzun walau tara ni mbuzi hata akiruka. Ni kisa cha watu wawili kwenye jabali kule, kulikuwa na mnyama mmoja akasema yule ni mbuzi, wa pili akasema yule ni kunguru. Ikawa washindana, mara akaruka. Akiruka atakuwa nani? Nani aliyepata katika hao wawili? Yule alisema ni ndege kunguru, sio? Yule mwenzake akasema anzun walau tara, ni mbuzi hata akaruka. Mbuzi, kuna mbuzi waruka, ni mbuzi hata akaruka, anzun walau tara. Sasa hawa watu wa anzun walau tara, wewe achana na wao, kwa sababu yeye malengo yake sio haki. Ingelikuwa ni haki angesema kweli umepata wewe, mimi nimekosea. Lakini wako watu wa namna hiyo, watu kama hivyo achana nao. Hawa hawatauona uongofu wallahi, maadamu wewe washindana katika kuikataa haki, huwezi kuona uongofu. Ama ikiwa yule mtu makusudio yake na malengo yake ni kuifuata haki, haki iko wazi kabisa, haki iko wazi. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo alisema la ikraha fi din. Kwa nini? Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Sababu uongofu uko wazi, hauhitaji mtu kulazimishwa. Uongofu uko wazi kabisa, na upotofu pia uko wazi kabisa. Sasa ulazimishwa wakati wewe uongofu wauona huu hapa, na hujja katika kitabu cha Allah na sunna Mtume sana ziko wazi sana, kiasi cha kuwa mtu bila kulazimishwa mwenyewe yuwafuata, kwa sababu ile haki iko wazi. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kwa ukijiona wewe umebakia katika upotofu wako, jiangalie vizuri haya mambo mawili. Mwanzo, nia yako kweli wewe nia yako ni kuifuata haki. Kisha jambo la pili litakalokusukuma wewe kuifuata haki ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi watu wana kelele tu nyingi. Jana usiku nafikiri watu walitiana mamessage, kuna mtetemeko. Sisi hatukusikia hapa, nafikiri kwa tuko kwenye swala salat al-isha, swali saa 2:15, si nafikiri kama na dakika 20 imetokea. Kuna watu walikuwa wamekaa kwenye majumba juu hivi ya gorofa, watu waliteremka na vikoi mbio, kunani mpaka vinyanya maskini vimeteremshwa kwenye majumba ya juu hivi. Kunani kochi limtetemeka tu. We pana cheza na Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu zake. Wallahi watu wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii nini? Hii nini ukisoma katika kitabu cha Allah, inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Allah atuogopesha na maneno haya. Na mtu yosoma inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hata hofu hana pale anapoisoma ile aya. Ana hofu na kikochi chake kimesukuma hivi tu kidogo. Kefu watu wakitetemeshwa kisawa sawa watakuwaje? Sasa huu ni mfano tu, mfano mwaletewa, mtarudi ama hamrudi? Kitu kidogo tu hivi. Na leo utaona kwenye mahabari earthquake, earthquake. Bado kuna makubwa Allah aweza kuyafanya akawatikisa kisawasawa. Watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi watu jana kila mmoja simu hazinyamazi.
Msikia huko na umsikia huko, mimi sikusikia, mimi namsikia, mimi nafanya hivi, maneno mengi. Hii yote kwa sababu ya kidogo tu kumetikiswa. Subhanallah, kif itakuwaje siku ya kiyama? Ule mtetemeko utakuwaje siku hiyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala autishia watu kwa ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Allah mola wenu mlezi. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Wallahi mtetemeko wa ardhi wa siku ya kiyama ni kitu kikubwa mno. Na anayezungumza hivi ni nani? Allah. Allah ndiyo asema shay'un 'azim. Ikiwa Allah asema ni shay'un 'azim, itakuwaje? Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at. Ikiwa itafikia kiasi mpaka mwenye kunyonyesha atasahau kile anachokinyonyesha, akitupe akimbie. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na mwenye ujauzito hata kama wa muda gani, lau kama ataona mtetemeko huo atajifungua hapo hapo, na kama ni mnyama atazaa hapo hapo. Allah asema watara nnasa sukara wama hum bisukara, utaona watu kama walevi, si walevi, walakinna adhab Allahi shadid. Je, watu waingiwa na hofu kusoma maneno haya? Basi ni ibra, ni ibra kwetu sisi. Watu warudi. Wallahi watu wamekuwa na jur'a ya kufanya maasi na kuikataa haki. Watu wamekuwa na jur'a na ujasiri wa ajabu sana. Mtu yuwafanya, yuwadhulumu, aiba, afanya hivi, kila aina ya balaa afanya, wala hajali shekh, wala taabariana, hajui kama kesho kuna hisabu. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui kuwa Allah amuona kwa kile anachokifanya. Kwa watu ni ibra hii. Tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ama endeleeni? Mkiendelea na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapatiliza, wallahi hatuwezi. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hakuna anayeweza Allah akipatiliza kijiji. Nimekusudia tukutaja maneno kwa sababu jana watu walikuwa wakizungumza sana, lakini je, wamepata ibra? Wamepata mazingatio? Ama story nkochi tu linsongezwa na kitanda kinsongezwa? Kuna wengine pengine ilikuwa hata isha hawajaswali, hata salat al-isha walikuwa hawajaswali. Ndio hapo ilipotikiswa kidogo tu, mbio jamaa enda kuswali, nakumbuka sijaswali. Sasa siku ya kiyama itakuwaje? Utakumbuka mangapi? Allahu musta'an. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.